Wafahamu viongozi barani Afrika wenye umri chini ya miaka 50. Katika miaka ya hivi karibuni, Afrika imeona mabadiliko makubwa katika uongozi wa ngazi za juu kwa kuibuka kwa viongozi vijana. Kizazi kipya cha viongozi vijana kinabadilisha dhana hii kwa kuleta mawazo mapya. Kuwa na marais wenye umri mdogo ni mojawapo ya dalili kuwa sauti na matarajio ya vijana yameanza kuzingatiwa na vijana wameanza kuzingatia masuala ya kisiasa. Hawa ndio marais wadogo zaidi barani Afrika wenye umri chini ya miaka 50. Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Tangu mapinduzi ya Septemba 30 mwaka 2022 ambayo yalimuondoa rais wa muda Paul Henri Damiba, Burkina Faso imekuwa ikiongozwa na kamanda wa kijeshi Ibrahim Traore. Alichukua madaraka Oktoba mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 36. Mahamat Deby wa Chadi. Jenerali huyu wa nyota 4 kwa sasa ni rais wa mpito wa Chadi. Alipata nafasi ya kuwa rais baada ya kifo cha baba yake aliyekuwa rais Idriss Deby. Aliingia madarakani Aprili mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 39. Kanali Assimi Goita wa Mali. Amekuwa rais wa mpito wa nchi tangu Mei 28 mwaka 2021 alipoongoza kamati ya taifa ya wokovu wa watu wa kuchukua madaraka kutoka kwa aliyekuwa rais Ibrahim Keita katika mapinduzi ya Mali mwaka 2020. Alichukua madaraka akiwa na umri wa miaka 41. Mamadi Doumbouya wa Guinea. Mamadi Doumbouya ni kamanda wa kijeshi wa Guinea mwenye miaka 44. Amekuwa rais wa mpito tangu Oktoba 1 mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 41. Mamadi aliongoza mapinduzi ya Septemba 5 mwaka 2021 ambayo yalimuondoa rais wa zamani Alpha Conde. Bassirou Faye wa Senegal. Ni rais mpya wa Senegal mwenye umri wa miaka 44. Alitangazwa rais Machi 25 mwaka 2024 baada ya mpinzani wake mkubwa kisiasa Amadou Bankukir kushindwa. Andry Rajoelina wa Madagascar ni rais na mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 49. Amekuwa rais wa nchi hiyo kwa awamu tatu mfululizo. Aliingia madarakani mwaka 2009 kwa mapinduzi. Baada ya hapo alishinda kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2018 na mwaka 2023. Kwa kusoma zaidi taarifa nyingine tembelea JamiiForums.com.